Sababu na mimi natamani kuishi. Mimi kifo cha Hawa kimenishtua, nimechanganyikiwa, sikufichi. Nimechanganyikiwa kumwona yule dada kafa, alafu nikiangalia ni tatizo lake lilikuwa la tumbo. Nikijiona mimi tumbo langu linavimba kila siku, naona sasa na mimi naenda kufa, naenda kufa, yaani akili inakaa hivyo hivyo, naenda kufa, naenda kufa. Unaona sasa, kweli sitamani kufa, sitaki kufa, siko tayari kufa kwa sababu najua nyinyi Watanzania mpo, mnaweza kusimama mkanisaidia kudai haki yangu kwa kila ninayemdai. Mnaweza kusimama kunisaidia nitoke hapa nilipo na kwenda hospitali na kufanya vitu vyangu kama kawaida.
Pole pole pole, usilie, pole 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 pole, usilie, usilie, tuone tutawezaje kutatua hili tatizo. Usilie, usilie, pole Wastara, pole pole, usilie, usilie, usilie. Pia mtazamaji wa Global TV, niko Tabata na nimekuja kuzungumza au kumuona mwigizaji nguli wa filamu za Bongo Movie. Namzungumzia Wastara Juma. Wastara Juma kama tunavyofahamu, tangu alipopata ajali miaka kadhaa mingi iliyopita huko nyuma, hajawahi kuwa sawa hivyo kama alivyokuwa mwanzo, na hapo katikati mguu wake ukaendelea kumsumbua, akawa anaendelea kufanya operation na vitu vingine, lakini sasa hivi inaonekana na tatizo kubwa lingine limempata, na kama tulivyoona hivi siku mbili tatu kwenye mitandao inaonekana anameza dawa nyingi sana kwa siku, kama vidonge 35 kwa siku. Nikaona ni vyema tuje tumtembelee leo nyumbani na tujue nini kinamsibu na nini kinahitajika basi ili Wastara aweze kuendelea na shughuli zake, aweze kuangalia familia yake na vitu vingine. Ungana na mimi Madam Mtema, nyuma ya kamera niko na Simon Ezekiel. Twende tukamsikilize Wastara tuweze kujua hasa nini ambacho kinamsibu. Wastara, vipi hali?
Safi, alhamdulillah. Safi, niko hai. Safi afya.
Pole na maumivu, pole na mateso, unaendelea kuteseka.
Nashukuru Mungu, shukuru Mungu, bado yeye haujafika wakati wa kujikomboa. Kwa hiyo nafikiri labda unaweza kuwa ndo wakati huu.
Kukomboka, sio? Pole, Mungu ni mwema kabisa. Na Wastara, watu wengi tunajua tatizo waga kubwa ni mguu. Waga mara nyingi kama unaozaga unasumbua, unakatwa, una nini, au unakuta viatu saa nyingine vinasumbua. Hili tatizo la kipindi hichi ni tatizo gani au ni nini ambacho kimekukuta?
Okay, kwanza nizungumzie huu mguu. Mguu ni tatizo ambalo haliwezi kuisha mpaka kufa, isipokuwa tu sometimes unakuwa kuko sawa, lakini yale maumivu ambayo niliyoumia wakati nilipata ajali yako pale pale. Ndio maana anakuwa ananisababisha kila siku lazima ninywe dawa za maumivu, yaani yako pale pale. Kwa hiyo nikiacha kumeza dawa za maumivu, kelele zake sio za kawaida, mpaka nachanganyikiwa yani hivyo. Lakini safari hii kitu kikubwa kinachonitatiza sana ni tumbo. Tumbo, kwa sababu mwanzo watu waliona miguu, nilikuwa na tatizo la mgongo na wala halijaisha hilo tatizo, kwa sababu nilikataa kufanyia operation 2018. Na nilikuwa na tatizo pia la kichwa ambayo ilikuwa kuna mashine inawekewa kila baada ya muda, ilikuwa ni na makovu kichwani, lakini pia tatizo lilikuwa linatokea kwenye misuli ambayo kuna baadhi ya misuli ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo wakati niko India nikawa nawekewa hiyo mashine mara kwa mara ili kuamsha ile misuli. Na wenyewe wao waliniambia kila baada, jitahidi kama huwezi miezi 6 hata mwaka, jitahidi hata mara moja uje ufanye check up, pia unakuja kufanya hii mashine unapata na dawa, kwa sababu hata dawa ambazo wewe kunipa nje sijawahi kuzipata hapa. Lakini 2021, 2021 nakumbuka katikati nilipata bahati mbaya, niliwekewa sumu kwenye soda. Niliwekewa sumu, nilikuwa kwenye party na huyo mtu nilimuona, lakini sikumwekea maanani.
Na ukujua kwamba alichokuwekea kwa mara ya kwanza ilikuwa ni sumu.
Lakini sikujua kwa sababu mimi kilichoniponza nilichukua soda mbili. Nilichukua soda ya kwanza, nilivyonywa ile soda nikatapika sana. Alafu nilivyotapika nikaona kama hii soda labda haijanifaa. Nikamwita kijana mmoja hivi anaitwa Bob Deo, nikamwagiza nenda anichukulie soda. Lakini pale alikoenda alikuwa amesimama yule, mimi nilichungulia tu hivi afu nikakaa kawaida. Sikuendelea kufuatilia, sikujua kinachotokea. Lakini soda ilivyokuja ile soda sikuifuatilia kama imefunguliwa au vipi. Mimi nikachukua nikatoa kizibo nikanywa. Kwa hiyo nilivyokuwa nakunywa ile soda nasikia harufu ambayo mbaya, lakini pale kuliwekwa soda za kampuni, nilikuwa nafikiri hiyo party ilikuwa inatangaza nani, ya inatangaza vinywaji. Kwa hiyo nikajua tu sijawahi kunywa, labda ndio inanuka hivyo. Basi sherehe ilivyoisha nikarudi nyumbani, lakini nilipokaa baada kama masaa 4 nikaanza kutapatapa, najisikia vibaya sana, ikabidi nikimbie hospitali. Nilipofika hospitali nikamwambia, yani natapatapa, naona sijawahi kusikia hii hali, nahisi kama na food poison au nimekula sumu. Umeona? Basi na uzuri ni kwamba mimi nikitembea na pochi langu, na kwa sababu mpenzi sana kunywa soda, kwa hiyo soda sehemu yoyote siiachi, hasa ikiwa kwenye chupa ya plastiki, yaani lazima nitabeba nitembee nayo. Kwa hiyo yale masoda pale nikayabeba nikaingiza kwenye chupa. Wakaniuliza mara mwisho ulikunywa nini? Nikamwambia mara ya mwisho nilikunywa soda, na ni kweli nilikunywa hizo soda. Akasema zilete, nikazitoa zile soda. Yule daktari akafungua, alikuwa mwanamke, akafungua akazinusa zile harufu, alivyozinusa zile harufu akasema tu akamwita nesi, lete na nesi ile nini ya kuua ya kutoa sumu, leta drip haraka sana, mwekeni hiyo drip. Basi haraka haraka nikaona madaktari wanakuja na nesi, choma sindano, weka drip, chukua masindano wananichoma, yani hivyo. Baadaye nikamwambia hivi ni nini? Akasema yeye umekunywa sumu. Hivyo tu kanambia. Nikamwambia basi pima humu hizo soda tujue ni sumu gani. Nikamwambia umekunywa sumu katika hizo soda. Nikamwambia pima hizo soda tujue kama hiyo sumu ni aina gani. Akasema sisi hospitali yetu ni ndogo, hatuwezi kupima tukagundua. Sawa, ila wewe nenda katika hospitali kubwa ya serikali watakupimia. Wewe usitupe wala nini, ila watakupimia, ila utakaa sawa. Kweli wakanihudumia nikakaa sawa, lakini na mimi sikuridhika, sikuliacha lile jambo. Lakini pale pale yule nesi alivyosema tu, yule daktari alivyosema tu ni sumu, nikawapigia baadhi ya ndugu zangu ambao niko nao nyumbani, nikamwambia jamani, nimepewa sumu. Walichonijibu, we una nini mpaka useme una kitu gani kikubwa mpaka upewe sumu? Yaani unajua mtu anakuambia una kitu gani kikubwa,
Yaani kama wewe ni nani?
nani wewe mpaka wale watu wakupe sumu? Hapana, hiyo sio sumu. Nikamwambia sawa, lakini daktari amethibitisha hilo, na hapa ninavyozungumza na madripu ya sumu na masindano, kila kitu kwa ajili ya kutoa sumu nimepewa. Basi nikawaambia hivyo, nikakata simu. Baada ya siku mbili nilipotoka hospitali nikaenda Muhimbili, nilikuwa na rafiki yangu pale daktari, nikaenda zile soda nikamuonyesha, nikamwambia nilikuwa hospitali nilikunywa hizi soda, nikaambiwa nimekunywa sumu, na ni kweli nilipewa dawa na kutoa sumu, iko hivi, lakini nataka kujua hii ni sumu gani? Akaniambia sawa, basi acha Tutapimwa alafu nitakujulisha, utakuja kuchukua majibu. Kwa hiyo nikamwachia na akaniambia siku ya kurudi, nikarudi. Kabla hajanijibu akaniambia unatakiwa sasa hivi uwe makini sana, figo, ini, tumbo kwa ujumla, ni tumbo lako, yani inamaanisha matumbo yako yote hayo ambayo yanaingia chakula, uwe makini nayo, yani kwamba ni vitu ambavyo utakuwa ucheki kila mara, kichwa ucheki kila mara, yani kufanyia skani kwamba ionekane labda ile sumu inaweza kufanya kitu kwenye ubongo au chochote. Basi alivyoniambia vile, akaniambia ni kweli nimekuta sumu, ni kweli ni sumu, na sumu inaweza ikakuharibu kidogo kidogo, ndio maana nakwambia hivyo. Yani sio kwamba unakunywa unakufa hapo hapo, inaweza ikakupa infection hapo hapo kama una pressure. Sasa ina maana wewe una pressure ya kushuka, kwa hiyo ndio maana hata ulivyokunywa ikakuletea yani tatizo pale pale. Ila ni sumu ambayo inaenda, unaweza ukajikuta unakaa hata miaka 3, lakini akafumuka magonjwa na kufa ghafla tu. Umeshaelewa vizuri. Na kuna dawa inabidi kama utaweza kuzimudu, nianze kukupa sasa hivi, tumia hata mwaka mzima hizo dawa. Na ni kweli hizo dawa nilitumia miezi 2 tu nikashindwa kumudu, nikaachana nazo. Kwa hiyo ya zilikuwa bei.
Kwa sababu zilikuwa bei.
Kwa hiyo nikajiona tu mzima. Ilipofika 2022 mwanzoni, kwanza ile ile 21 nikazidiwa, yani ikatokea nimepata tu homa ghafla, nimeenda sehemu nikazidiwa, nilikaa nimelazwa hospitali, sijitambui wala sijui kinachoingia wala kinachotoka, kama kwa muda wa wiki 2 tu. Nilikaukiwa damu, nilikuwa na damu 3, alafu nilionekana na malaria 1600. Ilionekana ini lina weusi ini langu. Kwa hiyo nikatibiwa, baadaye nikaja nikapata fahamu, nikawa siwezi kutembea kabisa. Yaani nimeanza kushikiliwa huku na huku, nafundishwa kutembea. Yaani baada kama miezi 2 toka nimepata yale majibu. Kwa hiyo baada ya kukaa sawa, nikatoka hapo nikarudi kwa yule daktari, nikamwambia nimeambiwa ini imeanza kuwa jeusi. Akanambia endelea tena kutumia zile dawa na kuongeza na dawa aina nyingine. Akaniongeza, lakini sasa hivi ninavyozungumza sijui hata yule daktari yuko wapi.
Uliwahi kumtafuta?
Nimewahi kumtafuta, alinipigia simu mara moja tu akaniambia nimehama, nimehamia Dodoma. Basi sijampata tena mpaka leo, si mzima au kafa sijui.
Kwa hiyo sasa Wastara, tuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mwili wako, ugonjwa kama hivyo, naona tumbo limevimba, maana sio tumbo lako, naona tumbo kubwa sana limevimba. Ni kutokana na hizo athari ambazo ulizipata kipindi kile.
Athari za sumu ndo zilianza kujitokeza sasa. Kwanza kwenye ngozi, ngozi yangu ikawa inatoka ni vidonda ambavyo ukitoa hivi inatoka na ngozi. Sasa hivi tena imeanza kurudi, vinatoka vidudu vyekundu, alafu vikimaliza kutoka vinabakisha vialama kama hivi. Ina maana hapa mimi ili niweze kuondoa hizi alama inabidi niwe napaka dawa ambayo nainunua 130,000. Hiyo dawa natumia siku 2 ya kupaka wakati naingia chooni na kupaka nikitoka na vidonge vyake. Kwa hiyo natumia 132,000 kila baada ya siku 2. Ina maana siku 4 natumia 270,000. 135,000, 132,000, 135,000. Ina maana siku 4 natumia 270,000.
Na hiyo yote ni yale matokeo ya ile sumu. Na
Alafu tumbo nalo likaanza, yani nikianza kuumwa leo unaweza kujua labda vidonda vya tumbo. Tunaenda hospitali tunapata zile dawa za vidonda vya tumbo, lakini zile sindano nitachomwa mpaka wale madaktari watachoka. Nitapewa dawa za aina zote pale vile, hamna kidonda kutulia, hamna chochote. Matokeo yake sasa inakuja pressure. Ile pressure ikija inakuja mpaka nazimia.
Nikishazimia, yani kabla hata sijazimia naanza kutoa mapovu kwanza. Natoa mapovu mengi. Hapo unapoteza fahamu, nakuwa kama mtu ambaye na degedege vile. Kwa hiyo wakati natoa mapovu nakuwa natetemeka, baada ya hapo inakata, nakuwa nimezima tayari. Nikija kupata fahamu simjui mtu yoyote. Kwa hiyo ina maana kwa vitu ambavyo vinanitesa ni hiyo swala la kuzimia, yani pressure ambayo hata ushindwe kuielewa yani.
Ambayo unaweza kwa siku unaweza ukazimia mara ngapi au lazima kwa wiki au kwa siku?
Yaani kama na control diet ya chakula na dawa inaweza ikanitokea labda kwa wiki mara mbili, lakini nikiwa sina control, yani siko vizuri, siwezi kumudu hivyo vitu, najikuta kila baada ya siku 2 lazima litokee hilo jambo, kila baada ya siku 2. Sometimes unaweza ukazimia hata siku 3 mfululizo. Kwa hiyo inakuwa inatokea hivyo kwa sababu ya ile sumu sasa. Yaani kila ninachokiona ni kitu ambacho yule daktari aliniambia, kila ambacho nilikuwa
Kwa hiyo kumbe unaweza ukazimia siku 3 ujue anaingia ujue anayetoka.
yani kawaida tu hivyo. Yaani nitaenda hospitali wataniweka dawa za nini zile za pressure, lakini ile hali ambayo naisikia wala zile dawa za kupandisha pressure hazinisaidii. Yaani natoka pale lakini bado najisikia ni mtu ambaye siko sawa.
Na Wastara, sasa umeambiwa hili tatizo unalitibuje, linatibiwa wapi? Ni hapa hapa Tanzania waweze kuweza ili uweze kuendelea kuwa sawa au inakuwaje?
Yaani hata hapa Tanzania ni gharama kwanza, alafu isitoshe toka nimeanza kuumwa na madawa ambayo natumia hapa, yaani mabadiliko yako kidogo sana. Kwa hiyo nikaamua mimi nijaribu kuitafuta ile hospitali ambayo natibiwaga kila mara nje. Nikawaeleza jinsi ninavyoumia kwamba tumbo langu huwa linavimba sana na naweza nikaumwa siku 3 mfululizo, siku 5, yani sili chochote ndani ya siku 5 zaidi ya maji tu. Tumbo linakuwa limevimba, limekuwa kubwa kabisa. Umeona, nikawaambia hivyo na nikawaambia sababu hii niliwahi kupata sumu, na baada ya hii sumu nilienda hospitali na daktari akanieleza viashiria vitajitokeza hivi na hivi na hivi, na pia aliniandikia dawa, akaniambia nitumie kwa muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya nikatumia muda mfupi, sikuweza kuzimudu, nikaachana naye. Yaani najaribu kuwaeleza, akaniambia lakini tatizo langu kubwa sana niko kwenye tumbo na hii hali ya kuzimia yani.
Aha. Kwa hiyo wao hospitali wao wako tayari kulitibu hilo tatizo.
Wakaniambia wewe hata ukipima vipimo 20 lakini njoo huku, sisi tutaanza na wewe, tutaanza na mwanzo, lakini kikubwa tu tunaomba uje, kwa sababu wakaniambia kwamba sisi tulikwambia toka mwanzo ulivyokuja au ulivyokuwa unakuja huku, jitahidi, jitahidi, yani ukae miezi 6, ukishindwa kwa sababu ya kifedha, basi jitahidi kila baada ya mwaka mmoja uje, lakini umekaa miaka 6 kuja kuona sisi. Sio kwamba wewe afya yako ilikuwa imetengemaa, bali kuna vitu havikuwa vizuri kama mifupa yako, misuli yako haikuwa vizuri, kichwa, kwa hiyo mgongo, hivi vitu vyote yani vilikuwa vinahitaji treatment na matibabu uendelee nayo. Kwa hiyo umeviacha, sasa hivi tena umeenda kupata ile tatizo lingine ambalo pia linahitaji muda, linahitaji tiba. Kwa hiyo kikubwa tu ni wewe fanya unachoweza uje.
Na kwa kuweza kuwatumia hivyo vitu na taratibu, waliweza kuambia gharama zinaweza zikawa shilingi ngapi?
Mara nyingi sana wao huwa wanasema kwa dola. Wao walisema andaa kama dola 22,000. Wakasema andaa kama dola 22,000 hivi. Ukija nazo kama itatokea tatizo lingine basi, yani ina maana kwamba sio dola 22 sasa. Yaani uandae dola 22 uende nazo, lakini wakati huo ukiwa na akiba nyumbani.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukifanya dola 22 na maana tunazungumzia hapo labda milioni 48 na 40 na kitu, na maana tuseme 48 ili uweze kwenda kurudi.
Kama 40.
Okay, sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.